Umuba imbere Mwami mu byo byose avuga, ishengero ryose Mwami ryugurura imitima, abantu bose bicaye ngaha Mwami bashobore kumva iryo jambo kandi ribahindure mu bugingo bwabo. Ubahe umutima wo kumviriza ijambo iri no kurigumya. Ishengero ryose turarihezagiye bivuye kuri wewe Yesu Kristo. Abamarayika bawe Mwami babandanye badukikuje kugira ngo Mwami Satani ntaduteshe umwanya w'iri jambo. Urakoze kuri kumwe natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunamshukuru tena Mungu kukuwa mbele zake,
We thank God to be amidst here.
na tunashukuru kazi zote zimefanyika mahali hapa.
And we thank God for everything that has happened here.
Ninashukuru tena waimbaji ambao wametoka kutuimbia,
I thank our choirs that sang for us.
wametuimbia nyimbo nzuri sana,
They sang very good songs.
ya kwamba matendo yetu yanaenda kupimwa kwenye mzani.
That our acts will be weighed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawezi tembea vile unataka,
You can just walk the way you want.
nawezi fanya vile unataka, tenda kwa siri, hakuna mwenye anakuona,
You can do anything you want. You can act secretly without no one seeing you.
lakini hapo mbele panakusubiri.
But in the future, they're waiting for you.
Haleluya! Na hakuna mwanadamu ataponyoka pale.
And no human will escape that judgment.
Uwe mfalme, uwe mtumishi, uwe bishop, uwe nabii, jiite majina yote ambayo unataka,
Even if you are a king, you are a pastor, you are a bishop, you are a prophet, even if you call names that you want,
hakuna mwenye ataponyoka hukumu.
no one will escape the judgment.
Haleluya! Uishi kwenye magorofa, tembelea ndege zote za duniani zimalize,
Even if you live in good houses, travel by air, in the future they're waiting for you.
hapo mbele panakungoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waimbaji wetu, Mungu awabariki.
Our choirs, God bless you.
Tumekuja tuko nasikia mahubiri tofauti
We have come listening to different preaching
katika mwezi inapita na wahubiri mbalimbali.
in this last month and from different preachers.
Mungu ambariki mtumishi wake Pastor Sungura,
God bless our pastor Sungura.
alitufundisha kirefu sana juu ya kutoa sadaka.
He taught us about a giving tithe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wenye wataweka hayo kwa matendo, hakika wataona mkono wa Bwana.
And the people who put that preaching into act, they'll see the hand of God.
Namshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Pastor Josephat,
I thank our pastor Josephat.
alituhubiri juu ya siku za mwisho.
He preached about the end days.
Na hii pia ni injili ambayo inahitajika sana.
And this is a preaching that's very important.
Nitamwomba aendelee,
I will ask him to continue,
ama nasi tunaweza tukaongezea tena,
or we can also add more on that.
kwa sababu ni lazima kanisa lijue ni mahali gani liko
Because the church has to know where it is,
kulingana na unabii ambayo imekwisha tayari kupanwa ndani ya Biblia.
according to the prophecy that has already prophesied in the Bible.
Kanisa lijue wanatoka wapi,
The church has to know where it's coming from, where are they right now, and where they're going.
wanafika wapi na ni wapi wanaenda. Haleluya. Takapotupa muda huo
When you give us that time,
tutafundisha mambo hayo sana, lakini tayari mchungaji wetu amekwisha kutufungulia.
we will teach all that. But our pastor has already started it.
Na mimi siku zote zinapita
And for me, in the past days,
nilikuwa nawafundisha juu ya kuhukumu dhambi kanisani,
I've been preaching about rebuking sin in the church.
na ni mambo mengi tulizungumza kuhusu jambo lile.
And it's a lot of stuff that we talked about regarding that teaching.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Na leo nataka kufanya tu conclusion,
And today I want to conclude that.
muktasari, conclusion,
I want to conclude that
ili tufunge somo lile,
so that we can close that teaching.
maana kuna somo lingine jipya tunaenda kulianza,
Because there's a new teaching that I want to start.
na lile somo litakuwa linaitwa
And that teaching will be called
thamani iliyo katika wokovu.
the worth of being saved, or the worth of salvation.
Kila kitu cha thamani kinalindwa,
Everything that's worth is kept.
na usipokilinda adui wako pale kukipokonya.
And if you don't keep it carefully, your enemy will take it.
Ninajua tutazungumza mingi ndani ya somo lile, na tutaona kitu cha kwanza kinachosababisha wokovu wetu usiendelee mbele.
I know we'll talk a lot about that. And we will see the first thing that Stops us from going on with our salvation.
Na hiyo ndio tatizo kubwa kwa mwanadamu,
And that's a very big problem to humans.
na wengi watakosa mbingu juu ya hiyo.
And a lot of people will not go to heaven because of that.
Ila acha tufanye conclusion
But let's first conclude
ya mambo yote tulikuwa tunazungumza,
with all that teaching that we've been talking about.
maana leo tunakomesha mambo hayo.
Because today I'm closing that topic.
Haleluya. Wakati tulianza somo hili,
When we started that teaching,
tuliona ya kwamba ni la maana kwa kanisa,
we saw that it's very important in the church.
na tukaona kama ni vizuri sana watoto wa Mungu waelewe mambo hayo,
And we saw that it's very important for the children of God to understand this word.
na tukaona ya kwamba jambo hili halijaletwa na wanadamu la kuhukumu dhambi kanisani,
And we saw that this word of rebuking sin in the church was not brought by humans.
ni agizo lililoletwa na Mungu.
It's a commandment that was given by God.
Na tukaona kama kila taifa ambalo Mungu alilichagua
And we saw that every nation that was chosen,
alitaka litembee katika utakaso kama vile yeye alivyo mtakatifu.
he wanted it to go righteously the way he is righteous.
Na nilikuwa sababu ya kuweka hukumu ndani ya taifa la Bwana.
And that was the reason that rebucation was brought.
Na tukaona kama hii ilianza na Musa.
And we saw that this started with Moses.
Lakini hatuwezi kuzungumza mambo yote.
But I can't go back and explain everything again.
Tungelichimba sana Biblia,
If we went very deep,
tungeliona mahali Mungu yeye mwenyewe alihusika katika jambo hili.
we would have seen where Jesus himself did this work.
Kuna wengi aliowatenga wasiotengwa na wanadamu,
There is a lot that was stopped from being working by him and not by human.
na tatizo lilikuwa inakuwa kwa sababu wameenda kinyume na mapenzi yake.
And the reason was because they went away from his will.
Na kwenye pointi ya pili kwa wale walioandika,
And the second point that we looked at,
tukaona ya kwamba jambo hili lifanywe bila upendeleo.
we saw that this has to be done without having any,
Ifanywe bila upendeleo, kusikuwe kuchagua
without choosing people,
kwa wakubwa na wadogo.
with old and young people.
Tukaona kwamba hakuna mwenye anaepuka jambo hili,
We saw that no one can escape this.
awe mchungaji aliyetembea bila utaratibu,
Even if it's a pastor that's going out against the will of God,
kwa cheo chochote unawezi kuwa nacho kanisani,
with every serving you're working in,
kwa mkubwa na mdogo, pasiwe
from old to young, let there not be choosing.
kubagua. Hukumu ifanyike sawasawa.
Let judgment be done equally.
Na kwa jambo la lengo la tatu, hatua ya tatu,
And the third thing we looked at,
tukaona ya kwamba mbele jambo hili lifanyike
we saw that before this is done,
ni lazima kuwe muda wa kutosha wa kuonya,
there has to be a very long time to advise,
wa kuombea huyo ndugu
to warn and pray for that brethren
ambaye anawezi kuwa ameanza kutembea pasipo utaratibu.
that is starting to go against the will of God.
Tukaona kama inachukua hata mpaka watu watatu wakimshauri na kumwombea,
And we saw that it might take even 3 people warning and advising their brethren,
wakimshauri na kumwombea.
advising and praying for that person.
Haleluya. Na ndugu akikataa kusikia,
And we saw that if that person refuses to listen,
ndipo kanisa linaweza likakamata mamlaka fulani.
that's when the church can decide to do something.
Na tukaona kama kuna makosa ingine hayatahitaji hata kuonywa,
And we saw that there's some sins that don't even need to be warned.
na hatua inaweza kukamatika hapo hapo.
And the decision can be done quickly.
Na hatua ya nne,
The fourth thing we talked about,
vile tulikuwa tukiendelea, tukaona kama Biblia ikatuhakikishia kwamba kusikue rushwa,
as we continued, we saw that let there not be
kusikue rushwa, corruption katika hukumu hiyo.
corruption in this judgment.
Na tukaona kama kuna watu wengine
And we saw that there are some people,
kwa ajili ya cheo chake wanaweza wakahepa wasimkaribie,
because of the serving, being a pastor, they can try to escape.
kwa ajili ya kazi nyingi kubwa zinafanya ndani ya kanisa wanaweza wakahepa.
Because of the work they do in the church, they might try to escape that judgment.
Na hiyo tukaona kama iliitwa rushwa kibiblia.
And we saw that that's corruption in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mahali tulifungiaka
And when we closed from,
tukasema ya kwamba Biblia ikatuonyesha kwamba isikuwe kwa waamini wapya.
the Bible said, let it not be to the new brethren or to the new believers.
Na hapo tulisomaka ndani ya kitabu cha Wakorinto mahali Paulo alikuwa anaambia watoto wa Korinto, eti nimesema nanyi kama watu wa mwili,
And we read that in Corinthians, where Paul told the people of Corinth that I've talked to you like the people of body, but not the people of spirit.
bali sio watu wa roho, kwa sababu hata leo matendo ya mwili ni ndani yenu.
Because even today, the act of body is still in you.
Na ukiendelea na andiko ambalo tulisomaka, Paulo anatamka na hayo matendo ya mwili.
And if we continue to read that word, Paul also talks about those acts of bodily acts.
Mpaka leo ndani yenu mungali ugomvi, mpaka leo ndani yenu mungali kiburi, mpaka leo ndani yenu mungali wivu, mpaka leo ndani yenu mungali fitina.
Till today, you don't have Till today, you still have jealousy. Till today, you still think.
Na hiyo Paulo akaonesha ya kwamba
And in this, Paul showed that
ni kwa sababu lilikuwa kanisa ambalo wangali watoto wachanga.
it's because it was a new church or full of new believers.
Haleluya! Hapa tunaona ufunuo mwingine.
We see a new revelation here
Kumbe inabidi tutembee kama watu wa roho, lakini sio watu wa mwili.
that we have to walk as the people of spirit and not the godly people.
Acha nikwambie neno hili, mambo hii ya wokovu kabla ungali unaiona katika hali ya kimwili,
Let me tell you this. The things of salvation, if you're still seeing it in a bodily way, you're not going anywhere.
hauende nafasi. Haleluya! Lazima uanze iona kwa hali ya kiroho,
You have to start seeing it in spirit.
na ile ni somo ambayo linakuja.
And that's a teaching that's coming.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona kadiri kanisa liendelea kukomala,
And we saw that according to how the church continues to grow,
Paulo akakamata yale yale maamuzi katika lile kanisa,
Paul also took those decisions in the church.
na kuna watu ambao waliwahukumu ndani ya ile kanisa
And there are people that were rebuked in that church
kwa sababu walikataa kutembea katika utaratibu wa Mungu.
because they went against the will of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna pointi mbili zingine
And the other 2 points
ambazo nataka kugusia kwa dakika kidogo, sitachelewa kabisa,
that I want to talk about very briefly,
japokuwa kiongozi wetu kabisa ametupa muda, lakini sitachelewa.
even if our leader gave us more time, but I won't delay.
Nitakuomba unifuate sana katika pointi mbili hizi,
I'll ask you to listen to me very carefully in these 2 points,
maana humo utagundua kama muko siri ya ufalme wa Mungu,
because you will know that there's a secret involved.
na hapo ndio wengi watakosea kuingia katika ufalme huu.
And through those 2 points, that's the way people will not go to heaven.
Bwana asifiwe. Ninaomba hakika uwe makini sana.
I want you to be very careful and listen.
Nakumbuka siku nilikuwa kwenye madhabahu hapa,
I remember when I was on the pulpit,
niliwaambia nimemaliza somo hili, lakini roho iliendelea kunisukuma juu hizi pointi mbili,
I said I finished this teaching. But my heart continued to tell me to talk about these 2 points.
na leo nikinabidi nianze somo lingine, lakini kuna msukumo mkubwa ulikuwa ndani mwangu, na ndio maana nimeniletea kuzungumza mambo haya, isipokuwa nilikuwa nimeacha pembeni.
And today I had to start a new teaching. But my heart keeps telling me to tell you about these 2 points. And that's why I came to continue with this. Even if I had left them aside.
Haleluya. Na jambo la kwanza katika mambo haya,
The first thing,
Bwana Yesu asifiwe,
praise God,
ni dhambi gani ambayo inaweza kaletea mtu kumtenga ama kumhukumu kanisani?
what sin that can cause for someone to be stopped from services in the church?
Hili ni ulizo.
That's a question.
Haleluya. Ama niite kosa gani
Oh, let me say what act or what sin
inaweza sababishwa wafike kuchukua hatua hiyo?
that can cause for the church to reach that decision of stopping you from the services in the church.
Haleluya. Naona hakuna jibu lolote.
As there's no answer.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kuna kidole huko? Jibu kwa mchungaji kwa dakika tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikiri Mungu alipotoa amri 10,
I think when God gave the 10 Commandments,
ndani ya zile amri 10 ametuonesha
through those 10 Commandments, He has showed us everything we have to do.
yale yatupasayo kufanya, na tunapoenda kinyume na hayo inahesabiliwa dhambi.
And when we go against those, that's considered a
Alafu mchungaji ameuliza ni dhambi gani ambayo inaweza fanya mtu atengwe kanisani?
And now the pastor asked, what sin that can cause you to be stopped from your services?
Nikirudi kidogo nyuma kabla nijibu,
If I go back a little bit,
ametuambia kwamba mtu anapokosea
he said that when someone commits a sin,
wanaweza kwenda kumshauri hadi kufika kwa mtu wa tatu.
they can warn that person till three people can warn that person.
Inamaanisha dhambi yoyote ile mtu ambaye anaweza kuifanya,
It means that any sin that you might do,
unaposhindikana kushauriwa, ni hapo hatua sasa inachukuliwa ya wewe kutengwa.
if you don't listen to the warning, that's when that decision is taken in the church.
Nijibu hivi kwa mwalimu,
That my answer to the teacher,
ni kitu chochote kile ambacho ni dhambi
anything that's considered a sin,
na ambacho unashauriwa na hutaki kukiacha, na kinaweza kuleta huduma ya Mungu ama kazi ya Mungu iharibike,
and you are warned and you don't leave that, and it might cause to distract the work of God, they have to stop you.
lazima wanakutenga.
Bwana Yesu asifiwe. Mchapie mchungaji makofi.
Clap for our pastor.
Haleluya. Ninajua mtakuwa very sad, mtakuwa na huzuni.
I know you'll be very sad
Maana makanisa mengi hataki watu wazungumzie ndani ya juu ya kitu kinaitwa dhambi.
because a lot of churches don't want to talk about sin.
Na hapa ndipo kuna mtego mkubwa shetani amelitega kanisa
And that's why there's a challenge that the Satan has brought in the church, so that the people don't inherit the kingdom of heaven.
ili watu wasiweze kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Maana Biblia inasema kilicho kichafu hakitaingia.
Because the Bible says, anything that will not go in heaven.
Na wakati tunaanza kugusia neno dhambi, watu wote wanakuwa baridi kabisa.
And every time we talk about sin, a lot of people are cold and sad.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameleta malalamiko,
A lot of people came complaining.
ni kama vile wao wamekuwa na dhambi fulani ama kosa fulani ambazo ni hizo tu zinahitaji kuhamakiwa.
Like they have some sins that are the only ones that need to be rebuked.
Haleluya. Lakini nataka kuambia ya kwamba kila kosa inahamakiwa.
But I want to tell you that every sin is rebuked.
Na wengi wamezoea kusema inawezi kuwa ni uzinzi ndio wanahamakia, ama inawezi kuwa mtu amegombana, ama inawezi kuwa mtu amerudilia kunywa pombe ni mlevi, na wamejua ya kwamba ni kosa hili ama hili ndilo linahusika kuhamakiwa.
And a lot of people say that it's only adultery or people fighting. Or maybe people, if they go back to be drunken. And they say that it's only this or this that has to be rebuked.
Lakini Mungu anatuita tuwe watakatifu kama vile yeye alivyo.
But God calls us to be righteous the way He is righteous.
Kwa hiyo kila kosa yoyote lawezi kupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu,
Meaning that every sin that can take you against the will of God, you can be rebuked.
unaweza ukahamakiwa. Haleluya. Hata ukiwa wewe ni mtu mwenye kiburi, tukikuona ndani kiburi tutakushauri, na usipoacha kiburi chako, hatua inaweza ikakamatiwa.
Even if you are a person who is not humble, if we see that you're not humble, we will warn you. And if you don't leave that humbleness, a decision can be made.
Hata wewe ni mtu wa kudharau wengine, tunakuona ndani madharau, tutakushauria, na kama hauache dharau lako, hatua inaweza kukamatiwa.
If you are a person who minimizes others, and we see that, we will advise you. And if you don't leave that sin, a decision can be taken.
Wewe ni mtu mwenye hauna heshima, hauheshimie ndugu zako wengine, hauheshimie watumishi wako, na hapo tutakushauri.
If you're not respectful, you don't respect others, you don't respect your pastors, we will warn you, advise you.
Na kama usikie shauri, hatua inaweza ikakamatwa.
And if you don't listen to that advice, a decision can be made.
Wewe ni mtu wa kusema sema, mtu wa kuchonganisha wengine, umefitinisha wengi,
If you are a person who gossips, if you are a person who causes trouble between others, you cause people to fight, you cause people to separate.
umetenganisha wengi. Wakati tu tumegundua hilo jambo, tunaweza tukakushauria, tunaweza tukakuonya, tunaweza tukakupa mafunzo pamoja na kuomba na wewe, lakini usiposikia, hatua inaweza kukamatiwa.
If we get to know that, we might come and advise you, we might come and warn you, we might come and teach you with praying together. But if you don't listen, a decision might be taken.
Wewe ni mke, uheshimu mume wako, na tumepata ripoti ya kwamba huu mke amheshimu mume wake.
If you are a wife, you don't respect your husband. And we've got the report that the wife does not respect her husband.
Tunaweza kushauria, na usiposikia mashauri, hatua inaweza kamatiwa.
We can advise you. And if you don't listen for the advice, a decision that can be made.
Uko mume haupendi bibi yako, wakati tunasikia kwamba umemchukia, tunaweza tukakushauria, na wakati hautasikia mashauri, tunaweza tukakamata hatua.
If you are a husband, you don't love your wife. If we know that you don't love your wife, we can advise you. And if you don't listen to the advice, we can take a decision in the church.
Haleluya! Maana imeandikwa, mume mpende mke wake vile Yesu alivyolipenda
Because it's written, your husband love your wife
Wanaume, vile anawapenda nyinyi kanisa, hawezi tukakamata hatua.
And God is compared to a male. The way he loves we can take a decision in the church.
Haleluya, haleluya. Na hapa hakuna upendeleo.
And here there's no corruption or favorism.
Niliwaambia sitachelewa.
I said I won't delay.
Hatua ya pili
The second thing,
ni hali gani mtu huyu atakuwa ndani wakati jambo hili limfikia.
how will this person behave in amidst the church when this decision is taken?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo hili la muhimu sana tuligusie,
This is very important to talk about
maana limesababisha madhara makubwa ndani ya kanisa.
because it has caused a lot of distractions in the church.
Haleluya. Mimi mwenyewe mwenye kusema na nyinyi
Me, myself,
nilishafikishwa mpaka kwa polisi kwa ajili ya jambo hili.
I have ever been taken to the police because of this.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe na wachungaji tulikuwa na chunga nao kanisa.
I myself, with my fellow pastors,
Siku moja tumeitwa, mkuje mchukue nyama yenu mule.
one day we were called to get something or meat.
Na ilikuwa ni mpastoro ambao alikuwa ametembea vibaya,
And this was a pastor that had gone against the will of God.
kafanya ujanja ya kukula pesa ya kanisa kiujanja.
He did something and he was stealing money from the church secretly.
Ilikuwa msaada kutoka nje.
It was help from outside.
Tulipomwendea tukamupatia hiyo bahati ya kujitambua, kakataa,
When we went to advise and warn him and he refused,
tukamweka pembeni.
we stopped him from the services in the church.
Na kwa hicho hicho kitengo, muda tu mchache mtoto wake akafariki.
And because of that, after just a few days, that his child died.
Haleluya. Na ikasemeka ni sisi ambao tumesababisha kifo cha mtoto.
And he said that we're the one who killed that child.
Na mambo yakaenda mpaka na kupolisi.
And these things went all the way to the police.
Wakati mwenzako ndugu yenu anaweza akawaita, ebu nimepata msiba ya simu tuliyoipata, mkuje mchukue nyama yenu mule.
When instead of someone calling you that, hey, I have a funeral, he called us and said, come and take your body, you killed my child.
Mumeua. Haleluya. Tulieka kwenye madhabahu moja,
We used to preach on the same pulpit.
tuliokunyea kwenye kikombe kimoja.
We used to drink together.
Hiyo ndio ilikuwa message.
That was all a message.
Hapa juzi juzi tulisikia watumishi Burundi wetu wameuawa,
Recently, we had pastors being killed in Burundi.
wamepigwa masasi
They were shot
juu ya jambo hili hili tu.
because of this.
Haleluya. Na hiyo ni njama za shetani kutisha kanisa
And all those are challenges from the devil to threaten the church so that they don't rebuke sin in the church.
lisiamakie dhambi kanisani. Haleluya. Ila pamoja na kuitwa vile, tukaenda polisi, na ripoti ilipotolewa kwa polisi wakakuta yule mtoto alizaliwa kwanya na iko na problem ya moyo.
But with everything, we went to the police. And when the report was given to the police, they found that the child was born with a heart problem.
Alijaribu kutunziwa vikashindikana.
They tried to treat the child, but it was not possible.
Na huyo ndugu alikuwa anajua ya kwamba huyo mtoto kabisa ni matatizo ya moyo ambayo yamempeleka, lakini alitaka kuharibisha jina letu na jina la kanisa lote kwa ujumla.
And that brethren knew that the child died because of the heart problem. But he wanted to destroy the whole church.
Haleluya. Kama watumishi wa Mungu tukaenda kwenye kilio.
As pastors, we went to the funeral.
Najua anasema fanya kazi kwa muda unaowezekana usiowezekana.
You know, they say, do the work of God in the time that's possible and when not possible.
Haleluya. Na tulipofika kwenye kilio,
When we reached to the funeral,
of course historia hiyo ni ndefu.
that story is very long.
Kuna kikundi kimoja kilienda ngambo ya wale mpastori,
The church was divided. Some people went to that pastor,
na hao watu wote walitengwa kupitia hali walioonyesha kanisa,
and all those people were stopped from the church according to how they behaved.
na wote wakakuwa maadui wetu sisi viongozi wao.
And they all became our enemies.
Kwa hiyo ilikuwa kundi la kutosha.
So it was a big group.
Ndio maana kanisa be careful.
That's why the church has to be careful.
Haleluya. Na Tulipofika hapo kundi lote lilikuwa limekaa.
When we reached to the funeral, the whole group was sitting.
Maneno yaliyotukaribisha wachawi, umeua, ndio maneno ya kukaribisha.
The word that welcomed us is witch doctors, you kill.
Hizo ni kondoo tulizozilea,
And these are Christians, people we were serving, people we prayed for, some that we delivered.
tuliowaombea, wengine tulifukuza mapepo ndani yao. Haleluya. Maandalizi ya kilio hakuna chochote kimeandaliwa.
And for the funeral, nothing had been organized.
Watu wako pale tu maneno kusema, hakuna kitu.
They were just sitting there talking and nothing was done.
Haleluya. Nikaambia mchungaji tulikuwa tumechunga naye kanisa.
I told the pastor I was working with, and now he passed away.
Sasa ni marehemu. Ikabidi tu tuaje shughuli za matanga,
We were supposed to start the program for the funeral, preaching and doing everything.
kufariji watu na kuhubiri neno la Mungu. Huko tunapigwa majiwe ya maneno,
And here everyone is talking about us.
karibu na majiwe kuruka kabisa.
Some people even wanted to stone us.
Mchungaji akaniambia, mchungaji, hali iko mbaya,
My fellow pastor said, this is not good.
mimi siwezi nikasimama hapa kabisa.
I cannot stay here.
Sasa wewe usimame.
I cannot stay here.
Haleluya. Na mimi nikasimama, lakini na akili.
I stood, but with knowledge.
Unajua Yesu akasema, nimewatuma lakini muwe na akili kama nyoka.
You know, Jesus said, I have sent you, but be with knowledge like a snake.
Haleluya. Unajua kwa nini Yesu mara nyingi alipana mifano ya wanyama?
Do you know why God gave examples of animals?
Mifano ya ingo, mifano ya nyoka.
Examples of snake.
Nyoka ni mnyama aliye na akili sana.
A snake is something that has knowledge.
Anaishi kwenye miamba lakini hautaona nyoka alichubuka.
He stays in the grass, but you never see him moving.
Akitafuta kwenda pale, anaona hapa kuna mwamba ambao utamzuru.
When he wants to go somewhere and he sees a challenge,
Afadhali ndazunguruke kule kwenye atafanya masaa ili afike kwenye anaenda.
he will at least take a long cut instead of the shortcut.
Hiyo ni ujanja wa nyoka.
That's the knowledge of a snake.
Hakutege kukuuma mguu
If he wants to bite you,
kama hajaandaa mazingira kwenye atakimbia.
if he cannot bite you if he has not looked at the environment.
Ndio maana akikupiga ukimtafuta hapo hapo hautamuona.
That's why if he beats you, if you look for him, you won't see him.
Haleluya. Yesu akawaambia muwe na akili kama nyoka.
Jesus told them, be with knowledge like a snake.
Mimi nikasimama, haleluya.
I stood and I said, hallelujah.
Amen. Nilikuwa napiga haleluya. Kipiga huku nageuka huku. Piga huku nageuka huku.
I was saying hallelujah as I'm looking around, seeing who will stone me so that I can die.
Nione wapi jua litatokea. Ili kitokea ni hepe hivi. Maana mambo yalikuwa vibaya sana.
Because it was a very bad situation.
Haleluya. Na hata ilifika wakati wa matanga kwenda kuzika.
And he even reached that time to go bury the body and nothing.
Hakuna lolote. Unajua maisha ya ukimbizi.
You know that life of being refugees.
Tena sisi tukajikusanya kama kanisa, venye ilikuwa upande wetu,
And us as church, we gathered, and the people that were aside us, and we gathered money.
tukakusanya pesa. Ila kilichotushangaza hiyo msaada hawakuikatala.
But what surprised us, they took the money, they didn't refuse it.
Haleluya. Pesa zikataliwa, kwa microphone muiseti vizuri.
And money is not refused.
Maana nataka kumaliza. Haleluya.
Set my microphone because I want to finish.
Na tukamaliza hicho kilio.
And we finished that funeral.
Inaosababisha nini?
What causes that?
Ili jambo walifanye kwa kuchukia mtu, linafanyika kwa sababu tunakupenda.
This thing, they don't do it because they hate someone. Because I want to explain this and we'll finish.
Wakorintho wa pili 7:10.
2 Corinthians 7:10.
Haleluya. Alitoka tutafsiri sisi sote.
I will ask for us to explain this together.
Wachungaji watasaidia kwa kulitafsiri wazee
Some of the pastors will also help.
kwa dakika kidogo kidogo,
Just in a few minutes.
na si wachungaji tu,
And not just the pastors,
na nyinyi wenye mnakaa huko,
even the people sitting there.
mwenye anasikia kuna ufunuo amepewa na Mungu juu ya ili andiko hili,
Anyone who thinks they have a revelation about this verse,
anaweza akatupatia ufunuo huo.
they are welcome to bring that revelation.
Maana Mungu anafunulia kila mtu, sisi wote tofauti,
Because God reveals to everyone differently, so that we can build the church.
ili tuweze kujenga kanisa la Bwana. Wakorintho wa pili 7:10.
2 Corinthians 7:10.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto.
Bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Amen.
Amen.
Tafsiri ya neno vile amelisikia.
Who can give us a revelation the way they hear that word?
Mwenye tafsiri yoyote
Any revelation that you're getting from that verse?
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu
huzuni nayo inayomwelekea Mungu, inayotoka kwa Mungu,
hufanya toba liletalo wokovu
inaleta mtu kuomba msamaha unaoleta wokovu.
lisilo na majuto,
Wokovu sio na majuto,
bali huzuni ya dunia
bali huzuni ya dunia
hufanya mauti. Amen.
fanya mauti.
2 Corinthians 7:10 says, godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret, but worldly sorrow brings death. Amen.
Haleluya. Mtu mmoja mwenye na tafsiri,
Just one person who has a revelation.
kama itakuwa tunaendelea.
And
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati tuko wanafunzi
when we're students,
lazima tunakuwa na akasema maneno
sometimes the teacher might say something,
alafu baadaye analeta swali na kumbe tayari alishakupatia jibu.
and later they will bring a question, and they had already given you the answer.
Amen. Mchungaji tayari alishatupatia jibu,
The pastor has already given us an answer.
lakini kwa sababu anataka aone kama tumeelewa jibu,
But because he wants to see if we understood the answer,
ndio sababu ametupa hii versi, na mimi nataka sasa kuisema hivi.
that's why he gave us this verse. And I want to just give a little revelation.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu
The
hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto.
godly sorrow brings repentance that leads to salvation.
Ni wakati gani tunaweza kupata huzuni
When do we get sorrow? When can we get sorrow?
ya jinsi ya Mungu?
A godly sorrow.
Kusudi la Mungu ni ili tufanye mapenzi yake.
Godly sorrow is that we do his will.
Kusudi la Mungu ni ili tuwe watakatifu.
Godly sorrow is to be righteous.
Alafu sasa tunapoenda kinyume na ule utakatifu,
And now, if we go against that righteousness,
tunaingia sasa kwenye ile huzuni.
we go into that sorrow.
Tunaanza sasa kufikiria kwamba tunamkosea Mungu.
We have sinned.
Panakuja moyo wa kulia, moyo wa kunungunika na kusema lazima nimrudilie Bwana.
There comes a heart of crying, a heart of sorrow, and saying, I have to repent.
Amen. Na tunarudi Bwana tunapomwomba rehema.
And we come back to God when we repent.
Amen, amen. Lakini nitakaposema
But when you say,
hata kama nimefanya dhambi,
even if I've sinned, I'll just say like this,
itakuwa vivyo kwamba hakuna shida yoyote.
there's nothing wrong.
Hiyo inakuwa huzuni ya dunia sasa,
That's the worldly sorrow.
ambayo itakuelekeza wapi?
That where will it take you?
Kwenye mauti.
To death.
Amen. Kumbe tunapofanya dhambi, wanapotutenga, wanapotukaripia, tusiweke kiburi, tumrudilie Mungu, tumwambie Mungu atusamehe.
Meaning when we commit sin, when they are separate us from the church, let's not be sad, but come back to God. Let's ask for God's forgiveness.
Mungu atakapotusamehe, kwa sababu tumelia kwa ajili ya dhambi tumezifanya, Mungu ataturudishia tena furaha, Mungu atatupatia uzima, Mungu atatupatia matumaini.
And when God forgives us, because we have cried, because we've sinned, God will bring back that happiness. God will give us life. God will give us hope.
Lakini tusipomrudilia Mungu,
But if we don't come back to God, we will see death.
tutaona mauti, na tutakapoona mauti tunaingia wapi?
And when we see death, where will we go?
Kwenye adhabu ya milele.
In hell.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. And he talked about a lot of stuff.
Amen.
Lakini na mimi nataka kuigusia kwa ufupi na mifano fulani fulani iliyo katika Biblia.
But I will also touch it briefly with some examples in the Bible.
Nitakuomba hapa uyatege masikio yako vizuri, maana kutakuwa siri ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
I'll ask you to listen very carefully, because there will be a secret of inheriting the kingdom of heaven.
Haleluya. Kwenye hatua ya kwanza tunaona kama dhambi zote zinaamakiwa.
With the first step, we saw that all sins are rebuked.
Hata dhambi ya kuhubiri kinyume na neno la Mungu nayo pia inaamakiwa.
Even the sin of preaching against the will of God, that's also rebuked.
Nikisimama hapa ninawahubiri maneno iliyo tofauti na Biblia, ni lazima hao wazee wakae makini kunisikiliza na kunifuata, hata
If I stand here and preach stuff that are against the Bible, it's the responsibility of the pastor to
Mnanionya, mtakuwa mmenisaidia.
And you warn me, you'll be helping me.
Haleluya! Ndio maana kwa makanisa yaliyoendelea, kama ulihubiri neno lilo kinyume,
That's why to other churches that are going forward, if you preach something against the Bible,
kisha kutoka madhabahuni ya wazee watakuita.
after you leave the pulpit, these pastors will call you.
Haleluya! Hata nyinyi Wakristo mnaweza mkaniita na ukaniambia, pasta, neno ulilotufundisha, tazama mimi na tafsiri nyingine kinyume na neno ulilotufundisha.
Even you yourself can call me and say, Pastor, what you told me, I have another interpretation that is different from what you told us.
Kama neno hili ni sawasawa kibiblia,
If it's according to the Bible,
tarudi hapa kuomba msamaha na kunyorosha tena ile neno.
I'll come back here to ask for forgiveness and to straighten what I say.
Haleluya! Jambo kubwa watu wote Paulo aliyowakemea,
The very important thing that Paul rebuked,
sisikie mtu aliyerudia kuomba msamaha.
I never had someone coming back to ask for forgiveness, but the Bible did not write everything.
Lakini Biblia haikuandika mambo yote. Hata kuna wale alikemea kwa ajili ya kugeuza neno la Mungu.
There are some that were rebuked because of changing the word of God.
Ukisoma katika Timotheo 2 nafikiri mstari wa 17 kama sidanganyike, Timotheo wa pili, Biblia tunasema juu ya Timeo na Filemoni eti wamegeuza habari njema.
If you read in Timothy 2, I think 17, 2 Timothy 17. And the Bible says because of Timon and Philemon, because they changed the word of God.
Hawa watu Paulo alikuwa anahubiri kanisa ufalme wa mbingu unakaribia.
These people, Paul was preaching in the church,
Hawa nao walipita nyuma ya Paulo kuhubiri kanisa ya kwamba huyo Yesu ambaye uko anawaambia anakaribia kuja, Yesu alishakuja zamani.
and they went against Paul and started preaching that the Jesus they're telling you that he's coming, he's already here.
Haleluya. Walikuwa wafuasi wa Paulo, walikuwa watumishi pamoja na Paulo.
They were followers of Paul. They were pastors and working together.
Haleluya. Kuna majambazi pia wa Injili.
They are also robbers of the gospel.
Huyo ambao Paulo anawaambia alishakuja zamani.
They say that Jesus, they're telling you he's already here. He's not coming.
Haleluya. Na walisikilika na watu wengi.
And a lot of people listen to that.
Maana Biblia inasema waligeuza watu wengi, wakageukia mafundisho yao ambayo ilienea kama kidonda ndani ya watu.
Because the Bible says they changed a lot of people and went to those teaching that went as a warning people.
Haleluya. Kosa ya mhubiri mwenye anahubiri kinyume na neno la Mungu na nabii anayetabiri kinyume na unabii kutoka kwa Mungu, wote ni kosa hili moja, maana wanadesoriente taifa la Bwana.
And the problem of a pastor who goes against the word of God and the prophet who goes against the prophecy of God is the same thing, because they have destroyed the followers of God.
Haleluya. Wanalitoa kwenye mstari.
They take them from the straight way.
Kama ulikuwa unaenda Washington DC, wanakuambia Washington DC ni huko.
If you were going to Washington, they tell you Washington, this is this side.
Unajikuta huko Georgia, huko Florida.
You find yourself in Florida.
Haleluya. Na katika Isaya inasema hukumu yao ni kifo.
And in Isaiah, it says that punishment is death.
Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ya watu ni kifo.
Their punishment is death.
Haleluya. Tunaendelea na hiyo mistari yetu miwili.
We are continuing with our verse, this verse.
Biblia hapa inatuambia ya kwamba hukumu ile
The Bible here says, judgment,
toba inayotoka kwa Bwana
a godly sorrow,
inaleta wokovu tena usio na majuto.
it brings salvation and without regret.
Lakini inayotoka kwa dunia inaleta mauti.
But the worldly sorrow, it brings death.
Haleluya. Hapa tunaona tofauti mbili ya toba.
Here we see two different of sorrow.
Tunaona Wakristo wawili wakiomba msamaha, wakiomba toba mbele ya Mungu.
We see two Christians asking for forgiveness.
Mmoja na toba ile inayotoka kwa Bwana ambayo inaleta wokovu na ambayo haina ndani majuto.
One has a godly sorrow that brings salvation and that has no regret.
Mwingine ana toba ile inayotoka kwa dunia.
And the other one has a worldly sorrow.
Hawa watu wawili utawatofautisha namna gani?
These two people, how will you differentiate them?
Ama wewe utajuaje ya kwamba toba unayoomba mbele ya Mungu inatoka katika dunia ama inatoka kwa Bwana?
Or how will you know which sorrow you have or which repentance you have? How will you know that repentance you ask is coming from God, godly sorrow, or worldly sorrow?
Haleluya! Na hapa ndiko kuna swali kubwa.
And that's where the big question comes from.
Bwana Yesu asifiwe. Msisahau kama pointi tuko tunaongelea inasema ya kwamba ni hali gani mtu huyu atajikamata ndani akifikia jambo hili.
Don't forget that the point we're talking about, it says that how will these people that are separated from the church will behave themselves?
Bwana asifiwe. Na tumeona ya kwamba Wengi inakuwa ni chanzo cha kuamsha vita, inakuwa ni chanzo cha chuki, inakuwa ni chanzo cha kukimbia kanisa.
And we've seen that a lot. It's always a reason to bring fight. It's a reason to bring hate. It's a reason that they run away from the church.
Haleluya. Na nimewapatia mifano mingi.
And I've given you a lot of examples.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Na huwa wengi wanawezi kuwaza ya kwamba hii toba ni ya watu wale ambao wanataka kumwamini Yesu.
And a lot of people might think this repentance is for the people who want to be saved.
Haleluya. Maana Biblia inasema wokovu unatokana na Mungu.
Because the Bible says salvation comes from God.
Lakini Paulo anasema neno hili ndani ya kanisa la Korinto.
But Paul says this in the Church of Corinthians.
Na hao Wakorinto walikuwa tayari wamekwisha kuokoka.
And he said, these Christians already saved.
Walikuwa tayari wamekwisha kumjua Mungu.
These Christians had already known God.
Lakini Paulo anagundua ya kwamba katika watu hawa kuna wale walio na toba ya kweli ya kutoka kwa Mungu.
But Paul noticed that in these people, there are people that had the repentance from God, and that repentance will cause salvation.
Hii toba walio nao itawaletea wokovu, na wokovu wao hautakuwa na majuto.
And their salvation will not have regret.
Kutokuwa na majuto inamaanisha hivi, ni kusema wokovu wao unawapeleka hadi ufalme wa Mungu.
Not having regret means that your salvation or their salvation will take them to the kingdom of heaven.
Haleluya! Lakini waliokuwa na toba ya dunia, hata wanajibeba wameokoka, lakini inawapeleka katika mauti.
But those who have the worldly sorrow, even if they tell themselves that they're saved, it will take them to death.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Attitude ya kwanza ama hali ya kwanza ya mtu huyu.
The first thing with these people,
Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kwanza ya kujikamata ndani, kama kweli huyu mtu ana roho ya Mungu na kama kweli aliitwa na Mungu, hali ya kwanza wakati anafikia jambo hili
the way to act, the first way to act, if this person really has the heart of God, and if they're really called by God, the first thing they should do after they hear this is to be sad.
ni kunungunika. Haleluya. Kunungunika.
Is to be sad.
Kunungunika.
Is to be sad.
Maana amekuwa ametengwa nje ya mwili wa Kristo.
Because they are separated from the body of Christ.
Ni lazima asikie manunguniko ndani ya moyo wake.
They should be feeling sorrow or sad.
Haleluya. Haleluya. Sio wakati wa vita.
It's not time to fight.
Sio wakati wa kutukana.
It's not time to abuse.
Sio wakati wa kuteta.
It's not time to gossip.
Sio wakati wa kukimbia kanisa.
It's not time to run from the church.
Haleluya. Sio wakati wa kupanga mipango ya kuua waliofanya jambo hilo.
It's not time to plan to kill the people that did that.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo atakuwa amefika mbali kabisa.
That person will be really going far.
Haleluya. Jambo la pili, kujihukumu mwenyewe.
The second thing is to judge themselves.
Haleluya. Jambo la tatu, hatua ya kuomba msamaha haraka.
The third thing, the step of asking for forgiveness quickly.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tayari nakimbia katika kitabu cha Mathayo.
Here I'm going to Matthew.
Mathayo 27.
Matthew 27.
Hapa kuna habari za Yuda.
Here there's a story of Judas.
Haleluya. Yuda huyu ndiye yule aliyemsaliti Yesu.
Judas is a person who betrayed Jesus.
Nataka unifuate hapa vizuri.
I want you to follow me very carefully.
Yuda ni mmoja aliyekuwa mmoja wao wafuasi wa Yesu.
Judas is one of the followers of Jesus Christ.
Yuda ni mmoja aliyekunywa kikombe pamoja na Yesu Kristo.
Judas is one who shared a drink with Jesus.
Yuda ni mmoja aliyehesabiwa katika wanafunzi 12 wa Yesu Kristo.
Judas is one who was counted for the followers of Jesus Christ, the 12 followers.
Haleluya. Na ikafika wakati akamsaliti Yesu.
And it reached a time he betrayed Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua siri moja ya Yuda?
Do you know one secret of Judas?
Hakuna siku alimuita Yesu mwana wa Mungu.
There's no day he called Jesus the Son of God.
Haleluya. Kila mara alikuwa anamuita Yesu Rabi.
Every time he called him Jesus Rabbi.
Maana Mafarisayo walikuwa na marabi ambao walikuwa wanaongoza watu waliokomaa sana katika sheria.
Because they had leaders who were called Rabbi who led the Pharisees.
Na ukienda kindani sana kuchimba
And if you go very deep,
Nasikia wanasema ya kwamba
You will hear them say,
ni kama Yuda alitaka ajipunguzie adhabu ambayo ingeweza kumpata,
it's like Judas wanted to make the punishment he's going to get smaller.
awe ni kama amemsaliti Rabi, lakini hakumsaliti mwana wa Mungu, sababu mwana wa Mungu itasikilikana ni kosa kubwa sana.
And for him to be like he betrayed Rabbi, but not the Son of God, because betraying the Son of God will be a big punishment.
Haleluya. Alitaka kujiepushia ile hukumu ile.
He wanted to escape that judgment.
Ni kama tena vile jambo lingine, Yuda hakuhakikisha kabisa kama Yesu atamuua.
It's like another thing. Judas did not agree that Jesus will kill him, that Jesus will be killed,
Haleluya. Maana alikuwa anasikia declaration za Yesu zilikuwa za nguvu sana.
because he had a lot of declaration of God.
Haiwezi nikabomoa hekalu kwa siku tatu nikalijenga.
I can destroy this church and rebuild it.
Wayahudi wote, hekalu lilojengwa na Salomoni kwa miaka na miaka.
And the church that was built by Solomon for years.
Wewe kwa siku moja unaweza ukalibomoa na kulisimamisha.
And for you in just one day, you can destroy it and rebuild it.
Na tutaki kulisimamisha. Watu maelfu walijenga hekalu hili.
And thousands of people built this church.
Yuda alimwona Yesu ni mwenye nguvu sana.
So Judas saw that Jesus was very strong.
Aliona vile Yesu alifufua kina Lazaro.
He saw how Jesus raised Lazarus.
Lazaro inuka, mtu kaburi siku ngapi anatoka kule?
He raised Lazarus after some days.
Aliona vile Yesu yuko anafufua wafu.
He saw how Jesus was raising dead people.
Akasema huu Bwana haulikwi huyu.
And he thought Jesus will not be killed.
Haleluya. Acha nijikulie hela.
Let me just take the money.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yuda alipoona kweli kweli wamemshika Yesu,
But the Bible says that after Judas became sad, Judas started crying and repenting.
Yuda akaomboleza. Yuda akalia.
Judas cried.
Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba akakamata na zile hela zao akaenda akawatupia walimu na wazee, akasema mchukue na hela zenu.
The Bible tells me that he even took the money and threw the money back to where they got it.
Yuda akalia akaomboleza, kwa nini nimemsaliti?
Judas cried and repented. And he said, why did I betray him?
Kwa nini nimesaliti damu isiyo na hatia?
Why did I betray an innocent blood?
Haleluya. Yalikuwa maombolezo, hayakuwa maombolezo?
Was it sorrow or not? Was it repentance or not?
Hili ni swali.
That's a question.
Haleluya. Yuda alikuwa anaomboleza.
Judas was repenting.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kimoja kinachonishangaza kwa Yuda, Yuda kisha kuomboleza na kutupa pesa ya kwamba zipitie mbali, hata hizi pesa hawezi akazitia tena kwenye mfuko wake.
Now, one thing that surprises me with Judas, after Judas repenting and throwing away the money, he said, I throw it away and I cannot even take this money.
Yuda akaenda akajiua.
Judas killed himself.
Haleluya. Yuda akaenda akajiua.
Judas killed himself.
Na tuko namalizia, nisomee Matendo ya Mitume 1:18.
As we're finishing, I want you to read for me Acts 1:18.
Nisomee ile andiko tusaidie pasta. Nataka mfuate pazuri, msikilize vizuri.
Ndiyo.
I want you to follow this very carefully.
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu.
Hapo.
Jumla ya majina ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya uzalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Hizi sasa ni habari za Yuda zinaelezewa vizuri.
This is now the story of Judas being explained.
Hapa ilikuwa tayari Yuda ameshamsaliti Yesu na Yuda tayari ameisha kujiua.
Here already Judas had already betrayed Jesus and had already killed himself.
Sasa huyu ni Petro mwenye anasimama katikati ya wanafunzi, na Biblia inapana hesabu ya kwamba walikuwa wanafunzi
Now this is Peter teaching or in front of the students.
Bible says there were 120.
Na Petro anaanza kuelezea habari za Yuda.
And Peter started explaining the story of Judas.
Akasema, jamani, ule yule mnayemjua, maneno yaliyompata kwanza yaliongelewaka tangu mwanzo na Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wa Mungu Daudi.
He said, Judas, the one you know, that things that happened, they were already prophesied before through the prophet of God David.
Ni kusema mambo yote Yuda aliyafanya tayari yalikuwa yalitabiriwaka kule zamani kwa muda na Daudi, ili litimilike neno linalosema hakuna jambo litatokeaka kama mimi Mungu sijalifunua.
Meaning that everything Judas did, it had already been prophesied in the past. So that the word can be fulfilled, that now nothing can happen without me revealing it.
Haleluya! Petro anahakikisha anasema ya kwamba huyu Yuda alikuwa mmoja wetu na alipata sehemu ya huduma hii tuliyo nayo ya utume bila upendeleo.
Peter confirms and says, Judas was one of our members, and he was in our ministry without having favoritism.
Haleluya! Usishangale siku ile unafika mbinguni wengine hawako, na utaanza kusema mbona huyu naye alikuwa Mkristo na sie, mbona alikuwa anaikalaka hata pembeni yangu mkanisa, mbona hata tulikuwa tunaimbaka na yeye.
Don't be surprised that day you reach in heaven and some people are not there, and you start asking yourself, this person was a Christian. He was in the church with us. He was sitting beside me in the church. We used to sing in the same choir.
Haleluya! Mbona alipataka sehemu moja ya wokovu na sisi?
We got saved in the same place.
Inatokeaje iko jehanamu, sisi tuko mbinguni?
How is it that he's in hell and we in heaven?
Haleluya! Andiko lile linatuelezea sasa kifo sawasawa cha Yuda.
That same verse says, it explains the death of Judas.
Maana ukifanya utafiti wanasema ni ya kwamba Yuda alijitundika juu ya mti.
Because if you research, they said that Judas hanged himself on the tree.
Haleluya! Na kamba shingoni mwake, alafu kwenye ardhi, kwenye udongo, na tumbo likapasuka, matumbutumbu yakaruka, kama vile Roho Mtakatifu alivyofunua tangu mwanzo.
And the rope in his neck cut, he falls down, and his abdomen was filled. The way the Holy Spirit had prophesied already in the past.
Haleluya! Huyu ni Yuda anatubu.
This is Judas repenting.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuambia siku moja ya kwamba kosa Yuda alilolifanya lilikuwa karibu sawasawa na Petro alilolifanya.
I told you one day that the sin that Judas did, it was almost the same with what Peter did.
Maana Petro alimkana Yesu hadharani, tena alimkana mara tatu.
Because Peter rejected Jesus 3 times.
Wakasema wewe ulikuwa na huyu Bwana.
They asked, you were with Jesus.
Petro akasema mimi simjui.
And Peter said, I don't know this person.
Wakasema hata kutembea kwako, hata kusema kwako, kila kitu chenye kiko kwako Petro kinaonyesha ulikuwa na huyu Bwana.
And they said, even your walking, even your speaking, everything you're doing, Peter, it shows that you were with Jesus.
Petro akasema mnayoyasema siyajui.
Peter said, everything you're saying, I don't know.
Haleluya. Ilikuwa ni kusaliti tayari.
It was almost the same thing as betraying.
Haleluya. Lakini tunaona Petro alipopambana tu macho na Yesu,
But we see that when Peter looked at Jesus,
akakumbuka yote Yesu aliyosema.
he remembered everything Jesus said.
Haleluya. Jambo la kwanza aliyompata huzuni,
The first thing that came to him is a sorrow. He became sad.
akahuzunika.
He became sad.
Haleluya. Jambo la pili, akaenda kalia, akamlilia Mungu.
The second thing, he went and cried. He cried to Jesus.
Petro akasamehewa.
Peter was forgiven.
Haleluya. Yuda akamlilia Mungu, Yuda akaomba msamaha.
Judas cried, Judas repented, and then he killed himself.
Kisha Yuda. Haleluya. Mishairi yetu miwili iko pale.
Our two verses are there.
Nilikwambia nitege masikio vizuri.
I told you to listen to me very carefully.
Haleluya. Nataka kuongelea sasa aina mbili za msamaha.
I want to talk about two different forgivenesses.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaokuendea Mungu kuomba msamaha kwa sababu roho yao imehuzunika juu ya ile hatia walio ndani.
There are some people that go to repent because their heart is sad or they have sorrow because of the sin they committed.
Jambo la pili, kwa sababu wanajihukumu.
The second thing, because they judge themselves.
Jambo la tatu, wanaona wamemkosea Mungu.
The third thing, they see that they have sinned
Kabla hajaona jirani yake mwenye amekosea, anaona kweli amemkosea Mungu.
without even seeing their neighbors. They see that they've sinned to God.
Haleluya. Nikimkosea mpastori Sungura,
If I sin to my pastor, it's not the pastor that I sinned to.
na iko Sungura tu nimemkosea tayari, nimeshamkosea Mungu, maana hii ni picha ya Mungu.
I've already sinned against God because he's a picture of God.
Kabla sijaendea Sungura, lazima nimwendee kwanza Mungu.
Before I go to Pastor Sungura, I have to go to God first.
Kitu gani kinasababisha umwendee Mungu?
What causes you to go to God?
Kwa sababu kwanza umejihukumu.
Because you have judged yourself first.
Haleluya. Ya pili, umetengana na Bwana.
And you have separated from God.
Umetengana na Bwana. Ya tatu, umemkosea jirani yako.
And the third, because you sinned against your neighbor.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio msamaha ile inayotoka kwa Mungu.
This is the forgiveness or repentance that comes from God.
Hii ndio msamaha ile inayokuletea kwanza kujihukumu.
This is the forgiveness that causes you to judge yourself first.
Maana Biblia inasema mjihukumu wenyewe msije mkahukumiwe.
Because the Bible says judge yourself so you don't judge.
Haleluya. Na hii ndio msamaha ilikuwa ndani ya Petro.
And this is the repentance that came to Peter, and the forgiveness that came to Peter.
Na hii msamaha ya Petro ilimletea toba.
And this forgiveness brought salvation.
Na hiyo toba ilimletea wokovu.
It brought godly sorrow, and that godly sorrow brought salvation.
Tena wokovu usio na majuto.
And the salvation does not have regret.
Maana wakati unafanya uomba msamaha ile inayotoka kabisa kwa Mungu, Mungu anakutia nguvu.
Because when you ask for forgiveness that's coming from God, God strengthens you.
Haleluya! Mungu anakutia nguvu.
God strengthens you.
Ndio maana msishangae hata mlikuwa mlimtenga mtu, akirudilia Mungu anatoka huko akiwaka.
That's why don't be surprised that when you separate someone, when they come back to God, they come back strong.
Haleluya! Kwa sababu msamaha ulikuwa wa kweli na Mungu alitegemeza akamtia nguvu.
Because the forgiveness was real. And God strengthened that person.
Bwana Yesu asifiwe. Petro alifanya mambo makubwa.
Peter did great things.
Msamaha wengine wa pili ni msamaha par emotion.
And the second forgiveness is the forgiveness from emotion.
Haleluya, haleluya. Na hii ndio msamaha ya Wakristo wa leo.
Without emotion. That's the forgiveness of Christians today.
Hata tuko kwenye tuko na wengi wanaenda kosa mbingu.
Even here where we are. And that's why a lot of people are going to not make it to heaven.
Haleluya. Nimemkosea mamangu Sisilia.
I sin against our mother here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima juu nimekosana na yeye, kosa litaacha mimi natengana naye.
Because I have sinned against her, this sin will let us separate.
Haleluya. Mama huyu tangu niko hapa na nihudumia. Nakula lenga lenga mshogoro kila kitu.
This mother always gives me food.
Haleluya. Sasa nikikosana naye ninaweza kukosa tena kuvipata.
Now, if I sin against her, I can be separated and not get the food that she gives me because the sin has separated me from her.
Maana sikosa limenitenga na yeye. Haleluya. Ili nichunge uhusiano mzuri na mama yangu, ninaenda kwa mama yangu Sisilia na muomba huruma.
For me to keep that relationship, I have to go to our mother and ask for forgiveness.
Haleluya. Huruma ninayomuomba ni kusema niendelee kupata vishogoro.
When I ask for forgiveness, so that I can get that food from her.
Haleluya. Lakini haitoke ndani ya moyo.
But it doesn't come from my heart.
Na ndio huruma ya Wakristo wengi.
That's the forgiveness of Christians today.
Ndio maana leo ninaweza nikakosea mtoto, nikatengeneza na yeye, ikaonekana kama tumetengeneza, kwake tumekaa salama.
That's why today I can sin against his daughter and ask for forgiveness, and it shows that we have been forgiven.
Hiyo hiyo siku tena nimekosea huko.
For her we are good, but the same day I'll sin against the other person.
Haleluya. Dhambi haiondoki na hapo hapo, na ndio maana inafanya kazi yake na inakupeleka jehanamu.
The sin does not go away, but it stays there. That's why it does its work. And this takes you to hell.
Bado wewe ukatengeneze na jirani yako.
Before you go to repent to your neighbor, go back to God first.
Geuza kwanza macho yako kwa Bwana. Haleluya. Maana Biblia inasema utanipenda mie Mungu namna gani au ya kupenda jirani yako?
Because the Bible says, how will you love me as God if you don't love your neighbor?
Kama unakosea jirani, umemkosea tayari Mungu.
If you sin against your neighbor, you've already sinned against God.
Toba ya kweli ya kutoka kwa Mungu inakuletea kwanza kupatana na Bwana.
Repentance that comes from God or forgiveness that comes from God is for you to go back to your God first.
Haleluya. Inakuletea kwanza kupatana na Mungu.
It causes you to go back to God and repent first.
Nawezi nikakosana mchungaji wangu Joseph.
I can sin against my pastor Josephat,
Haleluya. Anaenda kaa huko, mimi nakaa huko.
and he starts sitting there and I sit here.
Na unafiki na wapita.
And hypocrisy is full in you.
Haleluya. Uchafu, wivu.
You are jealousy.
Kana wala kucheka, wanaonyesha meno ya yule lakini ndani ya
You will start seeing people laughing and they're just hypocrite.
Haleluya. Tukiwa mbingu za watu.
Where are we going? Which heaven are we going to?
Bwana Yesu asifiwe. Nawezi nikatengeneza na pasta
I can go and ask for forgiveness to pastor so we can be good.
ili tukae salama tu. Haleluya. Lakini nimetengeneza na Mungu.
But have I repented in front of God?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo linaonekana kwa yule mhusika tu.
And the thing that happens,
Kwa bahati mbaya amefikia hiyo hatua.
maybe sadly they reach that point,
Haleluya. Na macho ya watu yanamuona huyo mwenye ametengwa.
and the people look at that person who has been stopped or separated.
Lakini mimi ninakuja kuambia ya kwamba unaweza ukatazama mtu, lakini wote tayari mumetengwa mbele za Mungu.
But I come to tell you that you can look at that person, and when you're already separated from God already yourself, because before they separate you, God has already separated you.
Haleluya. Maana mbele wa kutenge Mungu anakuwa amekwisha kutenga zamani. Isaya inaishuhudia hili jambo ya kwamba dhambi zenu ndizo zinawatenga pamoja naye.
Isaiah said that your sins are the ones that separate you from God.
Wewe unajipiga kifua, unaonyesha watu kama uko mbele za Mungu, lakini kile kiburi kilishakutenga na Mungu.
You might say that you're strong and in front of God, but because of your unhappiness, because of your jealousy, it has separated you from God.
Hiyo wivu iliko ndani ilishakutenga na Mungu. Hiyo chuki iliko mwili ishakutenga na Mungu.
Because of your hatred, it has separated you from God.
Ile wivu iliko mwili ishakutenga na Mungu.
Because of your jealousy, it has separated you from God.
Unaonekana tu nje ya kwamba unasifu, lakini mbingu ishakutengwa zamani.
It just shows that you're worshiping, but the heaven has already separated you from the God.
Haleluya! Na huko hakuna ujanja, kila siri yote itafunuliwa.
And there is no being wise. Every secret will be revealed.
Ujanja wote unaweka hapa, siku ile utawekwa hadharani na utawaambiwa huko kwingine.
All your wisdom will be kept here, but in heaven everything will be revealed, and you'll be told that no, in heaven there's no people that are separated.
Haleluya! Na ndipo neno litatimika. Mbona Bwana tuliomba, mbona tuliponya wagonjwa?
That's why the word will be revealed. God, when we preach, and that's when you'll be told, go away because I didn't know you.
Na siku hiyo mtaambiwa ondokeni, maana sikuwajua, kwa sababu mlifunika dhambi.
Because you kept your sin, but you did not
Tubu dhambi zenu.
Mungu atusamehe.
repent.
Mungu atusamehe.
Haleluya. Hamkutubu dhambi zenu.
You did not repent.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa shida ya Yuda.
That was the problem of Judas.
Haleluya. Kitabu cha Mithali kinasema mtu anayefanya dhambi anachukiliwa na watu.
The book of Proverbs says,
Haleluya. Unaweza kushangaa mbona watu wananichukiaka?
you might be surprised why people hate me, why people separate themselves from me.
Mbona watu wananibagua? Jichunguze.
Be careful, investigate.
Ile ni Biblia. Haleluya. Kuna watu wengi wamejua juu ya dhambi.
There are some people have killed themselves because of sin.
Anaona amefanya kosa kubwa inaleta aibu.
They see that they've done something that's very big and it's very shameful.
Haleluya. Na anaweza akatubu.
And they can repent.
Bwana asifiwe. Lakini hatapona ile aibu anajiona.
But they see that they won't be able to escape that shame and they kill themselves.
Haleluya. Hii ilikuwa ni toba ya emotion.
This is the repentance without emotion, repentance of emotion.
Lakini mwenye amefanya toba ya kweli
But someone who repents truly
na anahakikishwa kama amekubaliwa na Bwana,
and he accepted with God,
hapo anasema yote yenye yatakuja, Bwana ndiye mchungaji wangu.
they just say with everything that comes, with every consequences, God is my salvation.
Hata atachukiliwa, hata atapigiwa mawe, hata atachekelewa, lakini amemtumainia Mungu na mbele ya Bwana amekubaliwa.
Even if I'm beaten, even if I'm laughed at, but their hope is in God. And in front of God, they've been accepted.
Haleluya. Ndilo jambo ambalo halikukuwa ndani ya Yuda.
That's one thing that was not in Judas.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yuda alijua ya kwamba
Because Judas knew that
nikibaki mzima, hata kama nimetupa hii pesa na kila kitu, lakini mitume wenzangu watanichukia,
if I stay alive, even if I've taken back the money, my fellow followers will hate me. They won't accept me.
hawatanikubali. Nitaanzia wapi mie kumtoa Masia?
Where will I start from?
Yuda akaenda akajitumia, hakutambua rehema za Bwana.
And he killed himself. He didn't know the forgiveness of God.
Haleluya. Ndio maana leo mnaomboleza, kesho mnarudilia dhambi.
That's why today you repent, tomorrow you go back to that same sin.
Lakini tunapotubu
Huruma.
But when we repent,
tunaomba tena Mungu atutie nguvu ya kushinda,
we ask God to give us strength to overcome that sin.
na hiyo dhambi itapotea, haitarudia tena.
And then that sin will disappear and will not come back.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ningependa, ningekuwa namna ningewapa hata mifano mingi iliyo hai.
If I had time, I would have given you examples that are alive.
Watu wamefanya vituko visivyoweza kueleweka.
Some people do stuff that are unexplainable.
Watu wenye wamezaa watoto na watoto wao.
People have given birth to children with their children.
Haleluya. Ameona hii aibu nitaiponea wapi?
They see that where will I escape this shame?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unayo toba ya kweli, hauogope matokeo yanaenda kutokea.
But if you have the true repentance, you don't see the consequences that are going to come.
Haleluya. Patana kwanza na Mungu wako.
First repent and come back to your God.
Usisahau pia na kwenda kwa yule mwenye ulikosea.
And don't forget to go back to the person you sinned against to.
Haleluya. Maana kama ukwenda kutengeneza na yeye atabaki akikulaumu.
Because if you don't go back to that person, they will continue hating you.
Na Biblia inasema tafuteni amani na watu wote.
And the Bible says, look for peace with everyone.
Na siku wewe hauwezi kumuona Mungu ufuatilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wengi wakifikia hatua hii anageuza kanisa. Ndiyo ikusaidie.
There are some people that when they reach to this step, they change the church.
Bwana Yesu asifiwe. Namaliza na ushuhuda unaonihusu mimi mwenyewe.
I want to finish with this testimony.
Siku naoa mke wangu, mimi nilikuwa mpagani.
The day I got married I married my wife, I was a pagan.
Haleluya. Na hatukufanya kabisa ndoa ya Kikristo.
And we never even got married in a church.
Ilikuwa kupelekana tu, wanaita usiku, ndoa usiku.
We just took each other, we never did a marriage.
Haleluya. Wengine wanaogopa kupana ushuhuda wao hivi wanaona kama ni lakini hivyo hii yote inakuwa ni kutubu na kuomba rehema.
Some people don't want to testify because they think it's a shame.
Na kusema ukia hadharani mambo kama hayo ni Roho wa Mungu anakuwa anakuwezesha.
But if you talk this stuff in public, that's the Holy Spirit winning you to do it.
Bwana asifiwe. Mimi sikuwa najua kama kutengwa, sikuwa najua hata vile inakuwa.
I didn't know anything about being separated from the church.
Nilikuwa kama tu samaki kinaogelea ndani ya maji, kumbe utingo umetupwa.
I was just like a fish.
Hiki naogelea, kumbe utingo umekwisha kutupwa.
I was just like a fish, but when the net has already been put.
Na siku moja nilinasa ndani ya utingo.
And one day I was grabbed with that net.
Haleluya. Na hapa sasa nikisha kuokoka,
And after I was saved,
of course nakwenda kutengeneza mambo yote ya kwao.
and to go back to their home to do everything, it didn't come from me.
Haikutokanaka na mimi. Ilikuwa ni agizo kutoka kwa Bwana.
It was a commandment from God.
Mungu ameshanihakikisha nimekuita.
God has told me, I've called you.
Nimekufanya kuwa mtumishi wangu na utasaidia walio wengi.
I've made you my servant, and you will help a lot.
Urudi nyuma ukatengeneze mambo yote yaliyo
But go back and organize everything.
Na nilikuwa sina hata 50.
And I had nothing at that time.
Haleluya. Niliendea kwa jambo moja Mungu amesema.
I just went with one word God has said.
Bwana asifiwe. Na mamangu ni Mkatoliki.
My mom is a Catholic.
Katoliki unatembea hata kabisa ndani ya damu.
A Catholic goes ran through blood.
Alikuwa ameningojea.
And she was waiting for me.
Najua tu wanaenda kufanya harusi na kila kitu.
She knows we are going to get married and everything.
Na mimi ndani mwangu nilikuwa napigana.
And in my heart I was fighting.
Nasema nimeokoka, siwezi kurudi tena Katoliki.
And I said, I'm saved, I can't go back to Catholic.
Siwezi kufanya tena ndoa yangu kule.
I can't get married in a Catholic church.
Nilikuwa nimetayarisha ubishi nyingi sana na mama.
I had already prepared a discussion with my mom.
Na maisha yake yote alikuwa analia juu nimeokoka.
And she was crying because I was saved.
Mungu wangu anapotea. Haleluya.
She said it's a curse.
Mungu tena akaniambia kwamba
And then God told me that
kila yote ni mamako atakwambia kubali.
everything that your mom says, just accept.
Ambia mwenzako kubali kuongozwa na Mungu.
Tell your friend, accept to be led by Jesus Christ.
Hautapata matata mingi ya maisha yako.
You will not get any challenge in your life.
Haleluya. Yeye akatangulia kwenda.
She went first.
Akatuambia kila neno likuwe yes.
They told us everything your mom says, say yes.
Kufika huko ale taratibu ya kwanza hivi wewe unaanza mafundisho ya dini.
We reached there, and the first thing my mom told me, you're going to a Catholic church to start the teaching.
Lazima ubatizwe na upokee masakramenta.
You have to go be baptized and start your sacrament.
Haleluya. Kaambia sasa tena konsini. Yeye ndio alikuwa padiri anaanza mafundisho.
And she started going to the fathers and asking for the teachings.
Na mimi nikamfuata baadaye.
And I also followed.
Tulienda familia yote.
We went the whole family.
Nilipofika tu hatua ya kwanza, mama ananipeleka Paroisse kubwa katedrali.
When we reached there, my mom took me to the big heading of the Catholic churches.
Haleluya. Ndio mtoto wangu amekuja. Harusi imeandaliwa, kila wapadiri wamekuwa tayari.
My son has come, everything is prepared. The person who is going to bless the marriage.
Mungu alikuwa amefungua milango yote vile alisema.
God had already opened his doors.
Najua siku tulikuwa maisha ya ukimbizi, tuko Uganda, ikabidi tuende Kongo.
And those days I was a refugee in Uganda and we had nothing.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Lakini Mungu akajitukuza, tukalipa mali yote, kila kitu kikabaki hapa katika pamoja.
But God worked with us and we paid the whole bride price and nothing remained.
Tukaenda tukafanya ndoa ya serikali, kila kitu kikaisha.
We went and did a government marriage.
Haleluya. Na kila kitu kimeandaliwa, vyakula, waalikwa, kila kitu, harusi.
And everything was prepared. Everything went well.
Ilikuwa inabidi tutoke ku ndoa ya serikali tufike na tuende kukatedrali kubarikiwa ndoa.
We had to come from the government marriage and then go to the Catholic Church to be blessed.
Haleluya. Na tulipofika huko kwenye katedrali,
When we reached to the Catholic Church,
kuna kabisi mwaka alishtukuza mapadiri tu kwa marafiki na watu.
there's one thing that came up in the fathers,
Na nilikuwa niliwaambia mambo yangu iko haraka,
and I had told them that I'm doing everything very fast because I have to go back where I'm coming from.
maana nahitajika huko kwenye nimetoka. Tulikuwa tuko process ya safari yetu.
We were in the process of coming here.
Haleluya. Huko mtu mwenye hafanya ndoa hapa na kumaliza deni kwa bibi yake,
And is there anyone who has never finished their bride price?
inaweza kuwa kifungo cha maisha yako.
It can be a blockage in your life.
Maana mimi niliambiliwa kwamba vyote vimefungwa juu ya ile tatizo hili.
Because I was told everything is blocked because you never finished that.
Na ukimaliza mambo yote yatafunguliwa.
And if you finish that, everything will be open.
Na ndio mambo yote yalifunguliwa hata kuja madhabahu.
And that's when everything was open for me even to come here.
Haleluya. Mapadri wakauliza, sasa huko kwenye alikuwa naombea, ulikuwa huko unaombea kwa paroisse gani?
And the father started asking, so where you came from, which Catholic church were you going to?
Unakaa kwenye paroisse gani?
Which Catholic church were you going to?
Nikamwambia paroisse hii, nilikuwa na paroisse niko pale karibu ya kwetu.
I just told them any Catholic church.
Akasema sisi tuko wamoja, mwende huko ndio inabarikiwa huko.
And they said, we are the same thing, just go back there and go back to that Catholic church.
Haleluya. Pale mamangu alikuwa hatuna la kusema.
My mom there had nothing else to say.
Mungu akakomesha ubishi wote.
God stopped all the discussions
Tukamaliza mambo yote ya huko na tukakuja kanisani sasa kuombewa.
and we finished everything. And we came back to the church to be prayed for.
Kanisani kwenye tunakusanyikia.
The church that we were praying in.
Haleluya. Maana kama mlishakutana na kisha mnamaliza mambo yote, mnaweza kuja tu watumishi wanaombea na mambo inaisha, wanaombea mtoto kila kitu
Because if you find your wife and you finish everything, you can come to the church and you'll be blessed.
na kutuombea baraka, kila kitu kaisha.
To be blessed in the church.
Haleluya. Lakini tatizo yale ilikuwa ni mtengwa.
But the bad thing or the problem,
Kanisa lake ilikuwa lishakumtenga zamani. Mimi sivijue.
her church had already separated her or stopped her from her services.
Hivi tu ya baroko ndio vinakuwa kwa kutengewaka kweli.
And I said, with these things, how they go, when you not really stopped,
Mungu namuuliza sasa. Haleluya. Ilibidi habari ziende kwa kanisa mama
the story or everything, the information had to go back to that church where she came from or where they stopped her.
kwenye ile mambo ilifanyika. Haleluya. Na huko waweze kumtengua.
And there, that's when they had to open everything.
Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka nikafuatilia nihakikishe kama ametenguliwa.
And I had to follow everything to make sure that it's done.
Nikapitia kaka zake,
I went even to the pastors
wakahakikisha mambo yale. Wakahakikisha mambo yale.
to make everything straight.
Haleluya. Umefikia kwenye hatua hiyo,
If you reach to that situation,
hakikisha unarudi kwa kanisa kutangaza.
make sure you come back to the church and repent.
Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia sitakula muda mingi, na nilishaikula tayari.
I said I won't take long, and I've already taken long.
Mambo yalikuwa ngali mingi ya kuzungumza, historia za mingi za kuwapatia,
There were a lot of stories that I wanted to tell you, but let me stop from here.
lakini pia niishie hapa na hili somo nilifungia hapa,
This teaching is going to stop from here, and God bless you.
na Mungu awabariki. Haleluya. Kuna wale wanaosipenda tuombe kweli.
Are there some people who want us to pray?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Najua somo ambalo linakuja litatusaidia sana.
You know, the teaching that's coming is going to help us.
Mimi najua watu wengi watafunguliwa.
I know a lot of people will be delivered.
Haleluya. Na watu wengi watafumbua ujanja shetani aliyoweka siri ndani ya maisha yao.
And a lot of people will find the stuff that the devil has put in their life.
Mkigundua ujanja mtaweka huru.
Those secrets will all be revealed.
Haleluya. Hawezi kuwa ulikuwa unaomba msamaha.
You might have been asking for repentance or repenting.
Hata kile tunawaita hapa kumsalaba kutubu.
And when we call people here to repent,
Unatoka hapa tena unarudilia jambo lile lile.
you come here and repent and you go back and do the same thing.
Tena unarudia hapa unatubu tena unarudilia lile lile.
And then you come back, repent and do the same thing.
Na kila mara unafundishwa kutubu ni kuacha.
And every time you're told to repent is to leave.
Inaonekana hujafahamu msamaha ya kweli mbele za Bwana.
Maybe you have not got the true forgiveness from God.
Maana ukitubu kwa kweli Mungu anakutia nguvu, tena nguvu za kushinda.
Because if you repent truly and God strengthens you to overcome that sin.
Haleluya. Niliwapa ushuhuda ya mambo Mungu alitupitisha ndani na ambao leo yalishaisha tushakuyasahau.
I would have given you a testimony of everything we went through that we forgot now because they're not happening anymore.
Hawezi ukakubali kabisa. Haleluya. Wewe uliokoka kuna jambo liko na kusumbua mpaka leo.
You might have been saved, but there is something that is still disturbing you.
Umehubiriwa, ulihubiriwa Afrika, umehubiriwa hapo, unashinda kwa mitandao, kusimu, kuma TV, lakini jambo lishakatala kutoka.
You stay on TVs listening to preaching, but the same thing keeps happening.
Haleluya. Unaweza kia tumlilie Mungu.
You can come and cry to God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kama mtupatie nyimbo moja ya Kirundi, na hizi nyimbo zinanitiaga zinakuwa na tenzi sana.
Amua leo, amua.
Nimesema ya Kirundi.
I want a song of Kirundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba mtupe nyimbo ya Mukiza. Mukiza.
I want you to ask God for repentance for everything that's not going away from your life, everything you've been fighting with.
Tutasimama tuimbe sote pamoja nyimbo.
We will stand up and sing together that song.
Mtutumie ile nyimbo, mtuimbishe ile nyimbo, tusimame sote kanisa.
I want you to bring that song so we can sing together.
Na nitaomba uimbe ukitafakari kiroho.
I will ask all of you to stand up. And I want you to sing as you think about the song.
Amkutupa namba, mtupe namba.
Kuwa ni shangwe na vigelegele katika mbingu. Tunaenda kuomba na kila mmoja kwenye iko ujiombolezee. Hapa ni kila mmoja anaenda kuelekeza moyo wake mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana, tuko mbele zako. Umeniambia katika maneno yako ya kwamba hakika taifa hili litakapokusikiliza, litakapotubu Bwana na kugeuka, utawaponya hata utaponya nchi zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tazama watu hawa wameshuka mbele zako katika moyo wa kunyenyekea, katika moyo wa kujihukumu. Bwana mwenyewe umesema mjihukumu nyinyi wenyewe ili msije mkahukumiwa na dunia hii. Katika jina la Yesu. Tofauti, wengine ni tamaa, wengine ni kiburi, wengine ni uongo, wengine ni majivuno, wengine ni hasira, wengine ni kusengenya. Wamesema na walio kama hao hakika ufalme wa mbingu hatutaweza kuingia. Ndio maana tunaomboleza, tunalia, tunatubu kutoka ndani ya mioyo yetu. Bwana, tumekugeukia. Bwana, tunalia. Bwana, tunaomboleza. Tukiomba Bwana utuponye, tukiomba Bwana utusamehe, tukiomba Bwana utuoshe, tukiomba Bwana utusafishe, tukiomba Bwana ututengeneze, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndiwe uliyemrehemu Saulo aliyekuwa Saulo ukamfanya kuwa Paulo. Ndiwe uliyemrehemu. Majivuno yametutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Kiburi kimetutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Hasira imetutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Tamaa chafu zimetutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Matukano yametutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Kuhukumiana kumetutenga na wewe, ni kweli tumekubali. Kutetana kumetutenga na wewe. Ndio maana Bwana tunashuka, tunaomboleza, tunalia, tukiomba Bwana utusamehe, tukiomba Bwana utusafishe, tukiomba Bwana uturehemu. Maana ni wewe Mungu unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema. Ni wewe Mungu unaye uwezo wa kusamehe dhambi. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo huu. Ndio maana tumekuinulia macho, ndio maana tumekulelea. Biblia imesema ya kwamba vile kaskazini iliyo mbali na mashariki, ndivyo utakavyotuweka mbali na dhambi zetu. Katika jina la Yesu ninaomba watu hawa wanu waweke mbali na yaliyokuwa matendo mabaya, yaliyokuwa machukizo mbele zako, yaliyoleta uadui kati yako nao, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa tunamwamuru huyo mtu wa zamani aliyewatembeza katika kiburi, aliyewatembeza katika majivuno, aliyewatembeza katika hasira, aliyewatembeza katika kutetana, aliyewatembeza katika kuchukia, aliyewatembeza katika kuhukumiana, tunamuangamiza, tunamuangamiza, tunamuweka mbali, atengane nao katika jina la Yesu. Maana mwenyewe umenihakikishia ya kwamba kisha msamaha hakuna tena hukumu, na wanageuka kuwa viumbe vipya. Acha wakutumikie, acha wakutumikie. Matendo yaliyokuwa ya dhambi yaje kutenda mema. Mimi niliyotumikia dhambi nikutumikie wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu wamejitambua, acha rehema zako ziwe juu yao. Kwa sababu wamejitambua, acha majina yao yaandikwe ndani ya kitabu cha uzima katika jina la Yesu, na yafutwe ndani ya kitabu cha hukumu. Maana mwenyewe umesema katika Yerusalemu mpya, katika mji unaomeremeta, hakika kilicho kichafu
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa neno ametulisha leo.
Imana imuhezagire kandi mwongere ayandi amajambo azogaruka kudugaburira.
Mungu amubariki. Na Mungu amuongezee maneno mengine ya kulisha kanisa.
Hama nkashimira n'ishengero ryihanganye.
Na nashukuru kanisa imevumilia.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Ama reka sinzi ko hoba hariho abarwayi,
Hatujui kwamba kuna wagonjwa.
nomba bariho begere ngaha kugira ngo abakozi b'Imana babafashe.
Kama kuna wagonjwa wakaribie, watumishi wa Mungu wawasaidie.
Muganga mwiza
Ni Kristo niwe Mwokozi wacu, ni wabyura bahenutse, ni
Kutoka kwako Mungu wa mbinguni.
Ufise hata wewe mali urugende
Umesema tulete mizigo yetu, yale yote yanayotusumbua, mizigo ya magonjwa, Bwana tunayaleta mbele za uso wako, maana wewe unayo nira iliyo nyepesi ambayo inaweza kupumzisha.
Abana bawe imbere yawe, batewe n'ibitero rero Mana uhoraho, Mana ubushobozi, Mana ububasha,
Ndiyo sababu ninaleta mpendwa huyu machoni pako Bwana.
imbere yawe Mwami, baje Mwami ubagirire neza, ubakize.
Ee Mungu, mtendee mema. Baba, kuanzia sasa ninaachilia nguvu zako zikashuke ndani mwake kwenda kuharibu na kuteketeza hali yote ya magonjwa na udhaifu, yaondoke mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Urakoze Mwami, urakoze Mwami. Turazanye abana bawe barwaye, turazanye abari hano n'abatari hano, Mwami Imana mu abari mu bitaro, Mwami Imana abagendamo, turamuzaniye, twongere abazanye abakozi bose mu izina rya Yesu Kristo, turabibutse Mwami, ubagirire neza mu izina rya Yesu.
Acha mkono wako utendao kazi, mkono wa uponyaji Bwana mguse, Yesu mguse, ondoa maumivu yote, ondoa madhaifu yote, ondoa Bwana kila chochote kinachosumbua afya yake katika jina la Yesu.
Abarwayi bakize, ubushobozi bwawe bubakoreko mu izina rya Yesu.
Namwachia Bwana afya yema, amani ndani ya mwili wake wote mzima. Naacha ndani mwake Bwana uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Mungu wa mbinguni akuone kuanzia sasa Bwana, ajisikie amani ya mwili, ajisikie afya njema, ajisikie Bwana kupona, ajisikie kutuliza, ajisikie tena kufarijika ndani ya mwili katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, acha nguvu zako za uponyaji zipenye ndani ya mwili wake. Ondoa madhaifu, ondoa Bwana kila maumivu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu na kuteketeza nguvu zote za magonjwa ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiri sasa Bwana uponyaji, amani ya mwili, afya njema Bwana itamalaki ndani ya mwili wake mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tawala afya yao, tawala miili yao, Mungu wa mbinguni, maana Mungu umewaponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka na wengine ambao wako huko Bwana, ambao ni wagonjwa, ambao wana maumivu. Yesu wangu, hakuna mwingine awezaye kuponya zaidi ya wewe. Acha Bwana uwaponye na magonjwa hayo, magonjwa sugu yasiyopona, magonjwa ambayo yanakatisha tamaa, magonjwa ambayo Bwana wengine tayari wamejichimbia makaburi, tayari wameona wamefariki, lakini Bwana wewe unaleta matumaini ya uzima. Yesu, kutana nao, uende kuwaponya, uende kuwaondoa katika hizo hali ambazo wako ndani Bwana, maana neno lako linasema katika Zaburi ya kwamba vitanda vyetu havitakushukuru Bwana, lakini utakapowainua, utakapowaponya, watasimama, watalishukuru jina lako Bwana. Bwana upotenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ishara yako Bwana ya muujiza wa uponyaji iambatane na wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Lako. Tunakushukuru Mungu kwa kutuwezesha katika ibada. Umekuwa pamoja nasi katika kuanza na umekuwa pamoja nasi kwa kumaliza. Sifa zikurudilie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki kanisa, wote waliohudhuria ibada. Baba, waone mkono wako ukiwalinda wiki nzima. Tunajiweka mikononi mwako, tunakataa nguvu za ulimwengu wa giza ambazo zinawinda kuangamiza kanisa, bali tunaomba uwezo wako Mungu uonekane katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapotoka katika hema lako, mguu wa kwanza uwe wako, mguu wa pili sisi, wamalaika watuzunguke Baba, tukikumbuka na wote wako safarini. Baba, wanapoenda safarini na wakiona mkono wako ukiwalinda, wakirudi watashukuru. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako. Tunakuonyesha hata ibada ya wiki ijayo. Mungu wetu, tunaomba mkono wako, tunaombea wiki hii nzima ulinzi wako kwa wakubwa na wadogo, wanaoenda makazini waone ulinzi wako. Asante kwa kuwa utatukusanya tena mahali hapa tukishukuru jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen.
Amen, amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele.
Amen, amen.
Amen. Mungu.